Za saa hizi.
Salama, karibu.
Asante. Katika pita pita zangu huko nimekuta viatu vya kisura, nimeamua nikuletee hivi hapa.
Asante.
Sasa mimi wacha mimi niende.
Gizani, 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 gizani.
Mama,
Ndio mwanangu.
muda wa kwenda kwenye masomo umekaribia, wa mimi kwenda chuo, na wenzangu walishaanza kuripoti. Kama nilivyokuambia kule chuo inatakiwa ada. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu hili mama?
Nashukuru mwanangu, siwezi kuziua ndoto zako binti yangu. Ndoto hizi toka marehemu baba yako tulikutabiria mengi, na wewe mwenyewe uliamka na ndoto hiyo ya mwanasheria. Kwa hiyo mwanangu, hali yangu kwa sasa hivi sio nzuri, wewe mwenyewe unaona, lakini kuna ile nyumba kule bondeni kati hapa, mjomba wako alimpigia simu alipatikana mteja. Na hisi ndani ya siku mbili hizi binti yangu nyumba itauzika, nitakupa hela ukatimize ndoto zako binti yangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa binti yangu, mrembo wangu, siwezi kuzikatisha ndoto zako kwa sababu ni ndoto ambazo ulizipigania toka utoto binti yangu. Kwa hiyo siwezi kuzikatisha, na imani utakapoenda kule utarudisha nyumba mbili kupitia elimu yako binti yangu.
Sawa.
Wewe tena na mwanao huyo unamuendekeza huyo, akiolewa ataenda kupata tabu.
Yaani mimi nilijua tu. Yaani mama huyu hapendi hata kuniona nikiwa na wewe karibu tu.
So ulijua, mimi nakwambia ukweli, acha kujiendekeza. Huko ni kujiendekeza.
Wewe tena umeanza. Hamna mwanangu, akiolewa hapati tabu, mrembo wangu wa mwisho.
So nimeanza, yaani yeye ananiachia kazi zote, ukiuliza mwanachuo anaenda kuanza chuo.
Usijali mwanangu, watoto wenyewe nao wawili tu wa kike, naomba mpendane. Baba yako alikuwa na ndoto na binti yake, mrembo wetu wa mwisho. Na haya si maisha yako, maisha yetu sote. Tazama, tunauza nyumba kule, nia na mazumuni akazitafuta nyumba mbili mpaka tatu. Kwa hiyo hata wewe binti yangu hatakusaidia na wajukuu zangu.
Basi hapo ndo anataka sifa kabisa.
Yes, nilimwambia pambane, baba alimwambia pambane. Sasa mrembo wangu unataka kwenda sehemu ambayo hata kesho itamsaidia yeye mwenyewe akiwa ameolewa na watoto wake. Gizani, gizani.
Niliambiwa kuwa uyaone mizani magorofa, kumbe ulimwengu binadamu wabaya.
Samona,
Ndio.
kiukweli tulikuwa tumekumisi sana, yaani tulikuwa tumekukumbuka kuliko kawaida, na pia uwepo wako katika timu una thamani kubwa sana. Vipi uko Kenya, kazi imeendaje?
Uko Kenya mambo yako vizuri sana. Kazi imeenda kama ilivyopangwa. Vipi nyie? Niliwasiliana na bosi akaniambia kuwa kuna kazi amewaachia. Imeendaje?
Ni kweli bosi alitupa kazi, lakini kazi yenyewe imekuwa na maruerue mengi sana. Kazi imekuwa inatunyima amani katika nafsi zetu. Mimi sina mengi sana ya kuongea, Kipanya atakwambia yote zaidi.
Samona, ni kweli bosi alitupa kazi. Akaja kumuua binti fulani hivi hapa mtaani. Ile kazi tulifanya kwa 100%. Ila baada ya kumuua yule binti kageuka mzimu. Atokea na anatuambia kwamba tukajisalimisha nyumbani kwao ndio itakuwa pona pona yetu.
Kwa ufupi tumevurugwa, tumechanganyikiwa. Hatujui cha kufanya.
Kipanya, mauaji mangapi mmefanya? Na wewe unaogopa mzimu?
Ni kweli tushafanya kazi hatari nyingi sana, tushaua watu wengi sana, lakini hii ni ya tofauti, ni ya tofauti kabisa na kazi zingine.
Mnanishangaza sana. Lamek, na wewe pia unavyoaminika kwa bosi.
Samona, sisi hapa wote sio watoto wadogo na wala sio wageni katika kazi. Tumeifanya hii kazi kwa muda mrefu sana, na usichukulie masiara katika hili swala, liko serious kuliko kawaida. Ila kwa kuwa umerudi, naomba tushirikiane kuifanya hii kazi.
Vizuri, tutasaidiana.
Karibu sana mamdogo.
Asante mwanangu, wema.
Hapa sio kwema sana kwa sababu Kisura ana siku ya tatu leo hayupo nyumbani na hatujui alipo. Tukatoa taarifa kwa mjumbe na kwa sasa taarifa ipo polisi, lakini mpaka sasa hatujapata mrejesho wowote, lakini pia uchunguzi bado unaendelea. Lakini mpaka dakika hii hatujapata mrejesho wowote kuhusu Kisura.
Sawa, hata mimi unavyoniona hapa nimepata taarifa Kisura amepotea, ila leo asubuhi nimepigiwa simu, mwili wa Kisura kuna sehemu umeonekana akiwa amefariki.
Amefariki?
Ndiyo, Kisura amefariki,
Mamdogo, unajua tunazungumzia uhai wa Kisura hapa.
sio uhai tena. Kisura amefariki.
Aliyekupigia simu wewe ni nani kukupa taarifa hizo?
Nimepigiwa simu na mamako mkubwa.
Mke wa baba mkubwa?
Ndiyo.
Tuko wawili leo. Tamba, nataka na wewe leo utambe. Ruka ruka na leo nikuone. Tamba na hapa sasa. Wewe si bingwa wewe? Eh? Nakuuliza dada, wewe si bingwa? Hebu ruka ruka.
Sasa dada, mimi nitambe nini?
Koma, mimi sio dada yako kwanza. Toka siku nakwambia hiyo taarifa. Mimi sio dada yako. Sina ukoo na wewe na wala sina undugu na wewe. Sikiza nikuelekeze kitu wewe dada. Ngoja nikuelekeze maisha jinsi yanavyotakiwa kwenda. Yule ni mume wangu, si unanifahamu? Hivi unanielewa? Yule ni mume wangu. Sasa basi nikukute naye siku nyingine utakuja kunijua mimi ni nani. Hivi wewe una akili kweli wewe? Wewe una bwana? Kumbe ulikuwa nao hauna hata mume wewe. Eti mwanaume anakokota kwako, anakuokota huko mtokako prrr, mpaka nilikuwa kengaa. Uone ni mazingira kama anaishi mwanamke? Yaani mazingira uyaoni wewe dada? Kuna mavyombo, kuna makabati mpaka kuna vipodozi. Hata usistuke, umekaa umejiachia kabisa kwenye sofa. Na wala mimi wewe sikujui. Ila ngoja nikupe kitu kidogo tu. Mimi mwenzio Kigoma, nilipotoka kwetu Kigoma kuja hapa Dar. Yaani kwanza sikuaga. Mimi ni zipe zipe. Akili yangu mimi haifanyi kazi kwa mume wangu. Usinichukulie baridi. Mimi ni mwehu.
Kama unataka kuendelea kuishi katika hii dunia kwa amani, naomba uachane na mume wangu. Dada, naomba usinitie roho juu kama miti ya kisamvu eh. Nisiishi niwe sina amani tikisa wewe mshamba mkubwa wewe. Wewe nani kwani? Eh? Usitaki kunivuruga mimi wewe. Mimi Mungu namhudumia eti. Kusafiri kidogo tu tayari nao umeshajaa. Kama kwako. Sasa nikukute sehemu yoyote na mume wangu. Nasema hivi, iwe msibani, iwe harusini, iwe sehemu yoyote, hata iwe hospitali, mimi nalianzisha kwa sababu nimesha kuonya sana. Hii mara ya pili. Ukirudia tena, yani ukirudia tena, hii dunia tunaona ya uchungu. He, yani bado unakosa hata haya. Hivyo una miliki nani wewe? Maana kuona uko kimya kama unanipimia. Sasa endelea kunipimia hivyo hivyo, mimi ni mtu mbaya. Nitakuonyesha jinsi dunia inavyotakiwa wewe uishi. Mimi mbona nishaachana na mume wako? Sasa na mume wangu. Kwa hiyo natamka mimi hapa sina akili, si ndio? Nimekufuma naye juzi, umechana naye leo.
Kwa heshima dada, mimi nimekusikiliza. Nimesikia simu yako, nimekuja mpaka hapa. Nilikuwa na mambo mengi tu ya kufanya. Sikujua una nini ambacho umeniitia, maana simu zilikuwa nyingi. Kwani kuna tatizo?
Kuna tatizo ndio kakaangu.
Ndiyo.
Kaka, nimekupigia simu kwa sababu mimi nimekuja huku baada ya kupata taarifa ya Kisura, lakini kabla sijatoka nimepokea simu ya mwanamke wako.
Mwanamke wangu?
Ndiyo,
Mwanamke wangu anasemaje?
kanipigia simu mwanamke wako, anasema mwili wa Kisura umeonekana sehemu akiwa amekufa.
Sema.
Wewe unasema unashtuka nini wakati yule ni mke wako? Ina maana hata wewe unajua.
Samahani kidogo, yaani kama sijakuelewa hivi. Unasema yani mwanamke wangu mimi amekupigia simu wewe, anasema kwamba Kisula kaonekana, yaani kapatikana akiwa amefariki kweli?
Ndio, ndio kweli.
Sasa yani wewe umenipigia mimi simu, ulikuwa unataka nini? Yani hebu niambie.
Nije nikuulize kaka yangu kwamba yule kwa sababu ni mwanamke wako, ina maana wewe unafahamu yote hayo, mkeo ajue wewe usijue, kwa sababu inakuja kweli.
Kwa hiyo unataka kunituhumu, si ndio?
Sikutuhumu, nakuuliza kaka yangu, nakuuliza lakini kaka yangu.
Sikiliza Batuli, Batuli sikiliza kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini, sawa?
Sawa, nakusikiliza kaka.
Mimi katika hii familia nilishataka kujitoa. Sikutaka undugu na mtu. Si unanielewa?
Sawa.
Kwenye familia yenu nyinyi, mimi nilitaka nijitoe. Sikutaka undugu na mtu. Simu yako ya msingi nimeisikiliza sana. Umepiga! Umepiga! Nimekuja kukusikiliza wewe. Sawa? Dada yako mimi angenipigia simu usingekuja. Kwa heshima na taazima nimekufuata. Lakini leo hii ya alafu unaniambia kabisa kwamba mke wangu mimi au demu wangu amekupigia simu wewe kwamba Kisula sijui Kisula Kifesi ameonekana akiwa amekufa. Sasa nataka nijue wewe unaniambia mimi polisi? Mimi nina polisi gani? Lini umeniona mimi na cheo? Lini umeniona nimevaa gwanda na kirungu natembea barabarani kutafuta watu waliokufa lini? Nijibu sasa, kama sio unafiki unautaka ndugu na mimi mimi. Sitaki mimi.
Wewe kuuliza kaka.
Wewe unanipanda wewe.
Hamna.
Wewe unanipanda wewe. Na mimi kupandwa kichwani sitaki. Tuheshimiane. Sawa? Mimi nimeacha kazi zangu. Hivi ninavyoongea na wewe tayari korosho ziko zishafika. Godown hapo korosho zimefika. Nilikuwa nataka nikatoe nijue mzigo wangu ni upi na upi. Wewe nini bwana wewe? Wewe ni baba kipumbavu mimi? Eh? Haya yeye kufa au kaonekana mimi nilikuwa nanusu nini? Mimi nilikuwa nanusu nini mimi? Mbona kwa mnafiki mnafiki? Wewe mweupe mzuri nikajua kwamba elimu yako uliyosoma na weupe wako vinaendana, hamna kitu. Wallahi tena. Wewe mwandazimu nishakuona. Unamfuatisha dada yako. Nakwambia munitoe katika mambo yako. Na huyo wifi yako sio demu wangu mimi, kuanzia leo sitaki mawasiliano naye. Washenzi mmetaka kunipeleka jela kwa kazi za kishenzi hapo. Pumbavu kweli wewe.
Sawa kaka.
Wewe usiniambie mimi nani.
Kwa nini umeniua? Sasa leo na mimi nakuua.